Ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia, na shida ya milioni 4. Kwa hiyo kama nitazichukua hizo leo ndani ya miezi 3, yes, nitakuwa nishazirejesha
Milioni 4.
milioni 4. Kwa sababu kuna biashara fulani hivi nimeianzisha, lakini sasa naona biashara haina nguvu.
Ndio. Ndio.
Ila nachoshukuru Mungu, eneo nililolipata kuifanyia ile biashara limechangamka vizuri. Kwa hiyo laiti kama nikitia pesa za kutosha pale, nikiwekeza, yes, na vijana wangu nilioweka pale wachapa kazi sana.
Ndio.
Kwa hiyo naamini majibu watanipa siku mbili tatu hizi hizi.
Kwa hapo natakiwa milioni 4.
Hapa nikipata milioni 4 basi mambo yatakuwa vizuri sana sana sana, yani yatakuwa vizuri kabisa, na hata kuirejesha nitakuwa siteteleki.
Sasa shida sio milioni 4. Najua shida sio milioni 4. Hela bwana, hela zina changamoto moja. Hela sio tu ni jambo ambalo mnaweza mkakaa mkaongea mkachekeana alafu likaenda hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unajua mimi kuna watu wamenifunza kutunza pesa. Najua eh? Kuna jamaa anaitwa Mr. Trouser. Yule mimi amenielekeza jinsi gani ambavyo mtu unaweza kusave hela.
Kutunza pesa.
Na kuna huyo mwanasaikolojia huyo anaitwa Keito Kaeli Tete. Wanamzungumzia sana yule, anawaokoa sana kina mama yule.
Keito namsikia.
Unajua ukimsikiliza yule anakwambia kama utaweza kuithamini shilingi 100 basi utateteleka pale utakapokuwa na shilingi 10,000. Unajua yani unajua imefikia stage watu wanasema 10,000 kama buku.
Ni kweli.
Uongo. Unajua 10,000 haiwezi kufanana na buku. Sijui unanielewa?
Ni kweli, kweli.
Buku ni buku, 10,000 10,000. Ina maana umeshindwa kuithamini shilingi 100. Kwa hiyo ukimsikiliza yule jamaa utapata akili nzuri ya kusave hela.
Na mimi kitu ambacho ninachogundua wenye hao wanasema 10,000 ni kama buku.
Sasa
Yaani kwanza hawajui kutafuta pesa.
Ndio.
Yaani ni watu ambao kwanza hela zao za kupewa. Unajua hela ukipewa, unajua kwa nini wanawake wanaongwa sana hela lakini hawawi matajiri? Kwa sababu wanapewa hela ya kupewa haina uzito. Ndio maana mtu anachukulia 10,000 kama 1,000, lakini kama nimebeba zege kutwa nzima nipata 10,000, huwezi kuniambia kama 1,000. Haiwezekani.
Nakuelewa. Sasa Anko Musa, hela. Wewe hiyo milioni 4 hiyo wewe, yani unataka uifanyie nini? Ili nijue kabisa kwamba namkabidhi hela hivi, na hata ukiniambia mzunguko wake kweli niweze kujua ndani ya miezi 3 hela inapatikana.
Kwanza kabisa sio kwamba nachukua milioni 4 ndo naenda kuanza biashara.
Ndio.
Ila nimeshaanza biashara, yani nipo kwenye hatua fulani. Kwa hiyo hapo nataka tu niongezee nguvu. Sawa? Kwa sababu nina majiko matatu ya chipsi, sawa, na nimeweka vijana.
Aha. Basi hilo mimi sina shaka nalo, sina shaka nalo. Basi hapa tungefuata utaratibu mzuri, kwa sababu leo asubuhi kuna hela nilitoa kidogo. Unajua yule jamaa wangu anaitwa Akida wa La Sana Traders yule ana shughuli tarehe 11 mwezi huu wa 5. Ehe, fulana naolewa na Damwana mtoto wake, si unajua tena.
Kweli.
Kwa hiyo nikasema nimsapoti kwa chochote kitu. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 5 yule Akida kuna shughuli. Damwana mtoto wake pale chereko chereko anaolewa.
Naolewa.
Kwa hiyo kuna kiasi kidogo nimempa, lakini hiyo milioni 4 kwangu sio changamoto. Tungefanya kitu kimoja. Wewe siwezi kusema uniletee barua ya serikali ya mtaa sijui nini, hapana. Kwa wewe ndugu yangu una wadhamini?
Kuhusu wadhamini hilo nalifahamu. Na ndio maana nimekuja nao kabisa.
Unao wadhamini?
Kwa sababu najua mambo ya pesa huwezi kutolewa ukapewa kama korosho.
Basi hilo halina shida. Kama wadhamini unao, tungedili na wadhamini wao nipate karatasi zao, mimi nikupe mzigo tumalize.
Dakika moja.
Nikusubiri sasa. Hapa hapa.
Nimekuja nao kabisa.
Basi haina ulijipanga.
Kwa sababu nilikuwa najua hela huwezi ukapewa tu kama nini.
Wewe akili zako. Basi changamka changamka, kwa sababu nataka nitoke niende kwa Akida.
Sawa.
Wana kikao leo.
Sawa, dakika moja tu boss.
Haya, haina shida. Haya.
Sasa nishampanga yule jamaa. Hapa kila kitu kiko on point. Sawa? Ni nyinyi tu.
Sisi tupo tayari, wewe unatuonaje?
Kitu cha kuzingatia, unajua hii ni pesa. Pesa haiwezi kutoka kama makaratasi.
Ndio maana tupo hapa bwana.
Nawaelekeza kitu cha msingi, lazima muwe makini. Lazima muwe makini.
Akili hiyo.
Pesa ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo usije epuka kujikanyaga. Unapoongea michezo ya pesa inatakiwa unyooke, ulimi wako ukubali. Ukijikanyaga tu kidogo, mtu akisita tu hivi, pesa haitoki tena.
Haya.
Anagaili hapa.
Kujikanyaga nini? Alafu wewe usituchukulie kama sisi mafolena. Sisi ni professional.
Sikia, najua.
Twende tukafanye kazi tumalize.
Yaani ni issue ambayo ya kukaa ili yule akiingia pale awaogope.
Si issue gani tumefanya huko, issue ngapi tumefanya?
Hatujawahi kushindwa.
Sikia. Nawaamini na ndio maana nimeleta hapa. Ila naendelea kuwagia emphasize.
Musa, wewe unaongea sana.
Sawa eh?
Sisi wenyewe tunataka hela.
Msisitizo.
Twende huko tukakamilishe hiyo deal.
Okay. Pale
Mimi binafsi niko ready.
Mimi mwenyewe niko ready.
sikia pale sawa, pale kila kitu nimeweka sawa.
Tuondoke.
Jamani, mbona mna haraka?
Wewe bana, tuondoke bwana. Sisi ndo wadhamini tunajijua.
Sawa. Kila kitu weka fresh on point, watu waanze.
Usitufundishe kazi.
Yaani hapa
Mtu aogope kabisa.
Mdhamini Babu Sea katoka jela sasa bana.
Aha.
habari.
Habari. Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwema.
Sawa.
Muona bwana mkubwa?
Naona hujataka mambo yawe mengi, umekuja nao wawili kabisa.
Kwa sababu nilijua tu nikija bila bwana hawa lazima ningerudishwa tena ningeenda kuwafuata hawa. Kwa hiyo nikaona nisifanye mambo kiolela holela. Hii michezo ya hela bwana haihitaji shortcut.
Kweli. Vipi ndugu zangu?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa majina mimi bwana naitwa Mr. Nanga na hapa ndo nyumbani kwangu.
Mr. Nanga.
Sio ni mtu wa kausha damu hapana, ila napenda kusupport pale panapokuwa na changamoto tunasapotiana. Ninapokuwa natoa hela mimi nakuwa mkarimu sana, ila ninavodai kuna jinsi nabadilika, unajua eh? Yaani hapa ni sura ambayo tunaongea kikawaida, ila ninavodai hela yangu nakuja na sura nyingine na matendo yangu yanakuwa tofauti. Kipindi nadai nafananishwa na ibilisi. Ndo niko hivyo, na roho mbaya sana, lakini nikiwa nadai, ila kwenye kutoa mimi ni mkarimu kweli kweli.
Wewe.
Sawa. Nyie ndugu zangu amewaelekeza huyu mkopo anataka kuchukua,
Of course huyu kashatuelekeza kila kitu na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuclear hilo jambo.
ndio
Yaani tumejipanga vizuri kabisa
kuclear vipi?
Yaani hawa kiufupi tayari.
Ana shida.
Mimi naongea na hawa sasa, hawa ndo wadhamini. Sawa. Mmekuja kuclear nini?
kama alivyojieleza huyu bwana.
Yaani
Kwamba huyu kashatuelekeza na ndio maana tupo hapa. Mimi na huyu mwenzangu. Yeah.
kila kitu kashamaliza. Yaani yeye ametuambia kashamaliza.
Na ni watu wa kuaminika sisi.
Yaani samani, mimi naitwa Mr. Nanga. Sawa sawa. Nyinyi ndugu zangu mpo hapa kama
Mimi naitwa Mr.
samani Anko Musa. Mimi na wewe tushazungumza, nahitaji kuwasikia na hawa ndugu zangu ili jambo hili liishe kwa vizuri. Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Kevo.
Ndio.
Ya, mimi bwana ni mashuhuri sana kwenye kazi kama hizi za ukopeshaji wa hela. Lazima tuhakikishe saini inayotoka kwa mwenyewe na anayepewa.
Yaani hawa kiufupi tu.
Anko Musa, mimi na wewe tulianza kuzungumza, si ndio?
Naam.
Na tukakubaliana na kiasi cha pesa nimesema nakupatia kwamba kawalete watu fulani. Ndio nataka nijue hawa ni hao watu niliozungumza. Kama hawatajua majukumu yao, ina maana hela siwezi kutoa.
Tunajua majukumu sisi tunajua, ndio maana tupo hapa.
Nyinyi mpo hapa kama kina nani?
Sisi
Mimi ni WAKUSMARTA kama alivyosema yeye, ni mahususi kwa watu ambao wanakopa au watu ambao wanakopesha.
mimi ni Kevo.
Yaani sisi
Au wadhamini.
Kwa nyinyi
Wadhamini.
wadhamini.
Hiyo ulichelewa kuitaja hiyo. Hiyo sisi wadhamini
Wadhamini. Tupo hapa kwa ajili ya
ya
kudhamini.
kudhamini, kuclear hili jambo.
kuclear hili jambo ili hela yako wewe iende huko.
Wewe unafanya shughuli gani? Kazi yako inakuingizia kipato.
Kazi inaongezea kipato.
Unajua tafsiri ya mdhamini, anaposhindwa kulipa mlengwa, wewe uwe na hicho kiasi cha kulipa.
Hivi shughuli yetu sisi si ndio hii hapa ya udhamini, si ndio?
Yaani hapo cha kumwambia kwamba sisi tunajishughulisha na hawa watu ambao wanakopa
Yaani kwa ufupi bwana Mr. Nanga, hawa ni wadhamini wangu. Sawa? Na hawa ni mashuhuri sana kwenye masuala ya kudhamini.
Sana sana
Na ndio maana nimewachukua kuwaleta
Swadata
sana.
hapa, yani kwamba naelewa kazi yao.
anatujua.
Na mimi sitaki kujua wao umashuhuri wao. Mimi nataka nijue hela yangu nimeshindwa kupata kwako kwa wakati, kuna mtu naenda naifuata hela yangu.
Mr. Nanga, nina majiko haya matatu.
Ngoja nikwambie, hii mchezo ya hela mimi nafahamu. Mimi sijaanza kukopesha jana wala juzi, si unaelewa?
Basi tumemaliza mambo haya madogo tu, yaani ni jambo dogo sana.
Mimi ukizungumzia elimu ya fedha ninayo.
Pia
Kwa nini nimemuuliza huyu? Kuna muda wewe sitakupata. Na hayo majiko kipindi unasema ya kwako ama sio ya kwako, mimi siwezi kwenda kuwauliza watu wa pale kwamba eti lijiko mmiliki ni nani. Mimi ninachodili na dili na wadhamini. Na ndio maana katika kitu cha msingi kabisa hapa nilitakiwa nikwambie nitafutie na mtu mmoja wa serikalini.
Ila kwa sababu kifamilia tunajuana, ndugu yangu, na udugu usife.
Na ndio maana nikasema hivi, kwanza nimechukua hela ambayo naiweza mimi kuilipa. Kwa sababu naamini sitashindwa.
Na yupo vizuri.
Niko vizuri kwa sababu
Yupo vizuri.
Samani, mnajua yeye kiasi anachokikopa.
Majiko matatu. Kiasi
yani mimi sina pale.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umesema shilingi ngapi?
shilingi ngapi nimekwambia?
Kiasi chochote. Yaani kiasi chochote anachochukua.
Shilingi ngapi? Yeye amewaambia kwa sababu mtu ana samani Anko Musa.
Sio
Mtu anapoenda kukopa lazima awaambie, jamani, mimi naenda mnidhamini, nakopa kiasi fulani na utaratibu wangu wa kulipa ni huu. Amewaambia kiasi gani? Ili hata likitokea tatizo lolote msije mkaumia.
Yani hao mimi naweza nikawalinda. Sawa, mimi nyinyi hapa.
Na lazima utulinde.
Mimi hao nawalinda. Kwa sababu mimi ninavyokuambia Nanga, nimechukua mkopo huu sio kwa niaba ya kuwategemea wadhamini.
Lazima utulinde.
Mimi najimudu.
Nasema in case
Unataka kuchukua shilingi ngapi kwamba sisi wote hapa tujue.
Ujue.
Na sisi tupo hapa.
Yani sikia Usman. Pesa ambayo nilikuwa nataka nichukue, nimeshaongea naye huyu.
Ndio.
Nyinyi kile kiasi chao.
hawa wanatakiwa wajue. Hawa wanatakiwa wajue kama ikitokea. Unajua hapa ndo watu wengi wanapofeli. Hata watu hawa wa kukopesha pesa. Mdhamini anatakiwa ajue yule mtu anaenda kumdhamini amekopa kiasi gani, kwa sababu muda mwingine mnaenda kuwaambia watu mnakopa shilingi 10,000, mtu anakudhamini kwa 10,000 akimaanisha ukishindwa kulipa nalipa mimi 10,000, kumbe wewe unakuja kuchukua 500,000. Mwisho wa siku mtu biashara yake inafungiwa.
Yaani wewe ungesema tu.
Na ndio maana nilikuwa nataka hivyo. Na ndio maana nilikuwa nataka hivi kwa sababu tumeshaongea mimi na wewe. Sawa, kiasi.
Ndio maana nataka nijue hawa wanajua kiasi unachokopa ama hawajui.
Tuambie na sisi tupo tayari, wewe ndugu
Tuambie.
Huyu anakopa milioni 4.
yetu, sio kama eti sisi.
We.
Milioni 4.
Milioni?
4.
Umesikia?
Ngoja kwanza.
Yeah.
Wewe unachukua milioni 4.
Wewe
Alafu umesema mimi unanipa 20,000, wewe unanipa 30,000. Hiyo milioni 4 tunailipaje ndugu yangu?
milioni 4?
Lakini hizi ni za makubaliano. Alafu nyinyi mje kuangalia.
Makubaliano gani wewe unatugia hela ndogo?
Gani bwana wewe?
Nanga, umesikia ndugu yangu? Ngoja, usikie.
Milioni 4?
Basi sisi tutajua, nitajua tunafanyaje. Sawa? Nitajua tunafanyaje.
Wewe milioni 4 yote.
Mimi nitajua tunafanyaje. Umesikia kaka? Mimi hawa tutaongea. Tumalizane na kwanza hivi.
Sisi tumekuja hapa kama wadhamini, ila tunaweza tusio wadhamini. Tunasikiliza kwanza wewe ila unaichukua ni kweli milioni 4?
Ya. 4. Na kama milioni 4 haiwezekani wewe utugee 20,000, huyo
Ndio maana nimesema hivi, nieleweni jamani. Ndio maana nimesema hivi, tutajua tunafanyeje kama familia. Sawa, acheni sasa hizi kwanza tumalizane hapa, nichukue pesa. Alafu mimi na nyinyi tutazungumza.
Sawa, sawa, sawa.
Tatizo liko wapi?
Tuchukue pesa, tuchukue pesa.
Umeona? Kwa hiyo umeona kaka?
Sema hata kwenye mitungi yake hiyo mitatu haivuki milioni 4. Umenielewa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumekuja huku sasa.
Kwa hapo kwenye deni hapo tutazidi kudaiwa hapo.
Sasa mbona mmeleta tena vikao pembeni jamani?
Yaani hapo kama sisi tunadaiwa vile.
Sasa jela hii.
Hamna, sisi ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Na sisi lazima tuangalie tunajisaidiaje.
Hebu njoo tuongee pembeni. Njoo tuongee pembeni. Njoo tuongee pembeni. Njoo tuongee.
Yaani kweli mitungi ile mitatu haitoshi kwa sababu ukiangalia usi kama
Tunaongea kwanza pembeni tunakuja.
haya majiko yake.
Umesikia hivyo?
Milioni 4. Hii tunafungwa ujue.
Hapa tunaozaje?
Kwa mfano, hii milioni 4 tunafungwa. Milioni 4 wewe unakula 20,000, unakaa jela siku mia ngapi wanafungwa jela miaka na miaka wanazea jela kwa shilingi 20,000. Wewe ukauzea jela kwa shilingi 20,000 eti 20,000.
Sasa sikiliza.
Milioni wewe.
Sawa. Lazima tujue.
Umesikia?
Wewe si unatupa shilingi ngapi?
Mimi hapa ndio maana nawaambia hivi, kama familia tumalizane kwanza na wao.
Wewe sisi utatupa shilingi ngapi?
Yaani hela akishatoa umepata hela. Shilingi ngapi?
Ndio maana nilikuwa nataka hivi, tumalizane kwanza na huyu.
Si lazima tujue kwa sababu sisi ndio wadhamini. Sio jua professional.
Kisha chukua hii pesa. Tutaongea kama nitawapa shilingi ngapi. Mimi na nyinyi hatuwezi kushindwana.
Sasa ila 20 tu wewe tu kwenye milioni 4 hiyo ambaye anaenda ndani sasa hivi kuichukua anakuja nayo anakugea wewe.
Kama anaenda nani anaichukua?
Sawa. Wewe unatugia shilingi ngapi?
Anapokuwa shilingi ngapi?
Yule kaenda kuchukua ujue milioni 4. Huyu inaonekana akae na hela benki. Kaenda kuchukua ndani. Unatugia shilingi ngapi?
Unajua nyinyi ni wanangu. Lakini sasa mmeleta ubabaifu. Hizo swala bora tungeongea huko huko kuliko tunaanza kuongea mbele ya sasa ili hapa.
Hebu muulize.
Sasa wewe mitungi yako.